Halmashauri ya Mji wa Kibaha imefanya matendo ya huruma kwa makundi mbalimbali ya watoto yatima pamoja na wale wanaoishi katika mazingira magumu, ambapo imetoa misaada ya vitu mbalimbali ikiwemo vifaa vya shule kwa vituo 9 vya watoto yatima pamoja na wale wanaoishi katika mazingira magumu, ikiwa ni sehemu ya shukrani iliyoenda pamoja na kufanya maombi maalumu na dua kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuitendea vyema halmashauri hiyo kwa kutoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 19.3 kwa ajili ya miradi ya maendeleo na kijamii ikiwemo elimu, afya pamoja na ujenzi wa miundombinu ya barabara. Maombi na dua hiyo iliongozwa na watoto kutoka katika vituo hivyo vya yatima na makundi maalum pamoja na viongozi wa dini ambao kwa pamoja walimtakia maisha mema, kumuondolea shari na husda, lakini pia kumuomba Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu katika uongozi wake kwa kuwajali wananchi wake kwa kuwaletea ustawi wa kijamii.
Tunamwombea mama yetu Rais Samia Suluhu pamoja na viongozi. Mungu awape hekima na uvumilivu wanapoiongoza nchi yetu ya Tanzania. Mungu awajalie afya njema daima.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr wa qina adhabal qiyamah. Allahumma inna nas'aluka imanan mustaqima wa aqlan daima wa nadhran rahma aqlan kamila wa ilman nafi'a.
Mtakatifu wa mbinguni, tumeona tuanze na wewe ili tumalize na wewe Bwana. Uweze kuwatamia Mungu shughuli zote ambazo ziko mahali hapa, vyote viweze kwenda kwa amani na utulivu. Tunajikabidhi mikononi mwako Bwana. E Mungu wa mbinguni, tunamuombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wasaidizi wake wote.
Tunapokwenda kuonyesha huruma zetu kwa jamii katika wale walioko katika mazingira magumu, tunakuomba nasi utuhurumie kwa huruma zako, ewe Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, kila ajaye kwa shari kwa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wa mkoa, wa wilaya mpaka chini, mvunje avunjike, ivunje yake dhamiri, asiweze kusimama. Mwenyezi Mungu aijue yake nia, waijue yake siri. Mwenyezi Mungu unapenda kheri, Mwenyezi Mungu unapenda amani, Mwenyezi Mungu unapenda huruma. Jalia kila mtu ambaye amekuja hapa leo na anayetusikiliza katika Tanzania hii na duniani awe nafasi ya kujenga amani, kujenga huruma, kujenga kheri. Tunasema baraka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad, walhamdulillah.
Baba, wabariki wenye maono ya kuangalia watoto hawa, wape uvumilivu, wape kusimama, wajue kwamba umewaweka wao. Kazi ya kutumikia watoto na binadamu ni ngumu, bila busara zako na hekima hawawezi.
Mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Mji wa Kibaha, Dr. Rogers Shimwelekwa, kabla ya kuzungumza na hadhira iliyojitokeza katika hafla hiyo ya dua na maombi maalum, akiwa na wageni mbalimbali, walitembelea moja ya kituo na makao ya watoto ili kujionea mazingira wanayoishi watoto katika kituo hicho ambayo wanahitaji kushikwa mkono na jamii katika masuala mbalimbali. Dr. Shimweleka akizungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano huo amesema shukrani za dhati zimwendee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameiwezesha halmashauri ya Mji wa Kibaha kupiga hatua mbalimbali katika kipindi cha miaka 3 kwa kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, huku wananchi wa Kibaha wakifurahia na kupongeza kazi nzuri iliyofanywa chini ya usimamizi wa halmashauri hiyo ya Mji wa Kibaha. Katika hafla hiyo, Dr. Shimweleka pia akaelezea namna Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyokuwa kinara wa elimu bure barani Afrika kwa kusimamia mpango huo, ambapo katika nchi nyingine za Afrika ulianzishwa lakini haujaonyesha mafanikio kama ulivyo hapa nchini kwa kuwasaidia na kuwezesha wananchi wote, hususan wasiokuwa na uwezo wa kupata elimu bora katika miundombinu bora, lakini pia uwepo wa vifaa vya kisasa vya kufundishia ikiwemo vya masomo ya sayansi.
Unapoona idadi ya wanafunzi inaongezeka na idadi ya fedha zinazopelekwa kugharamia elimu msingi bila malipo inaongezeka, maana yake ni hii: elimu msingi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameifanya kuwa endelevu. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Ingekuwa fedha hizi zinapungua wakati wanafunzi wanaongezeka, kungekuwa na mashaka juu ya elimu msingi bila malipo. Na ndiyo maana tunadiriki kusema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni kinara, champion wa utoaji wa elimu msingi bila malipo Afrika. Hakuna nchi katika Afrika, hata South Africa ambao uchumi wao ni mkubwa, wanatoa ruzuku grants kwa familia maskini. Sio wote, lakini Dr. Samia ni Watanzania wote wanapata elimu msingi bila malipo.
Viongozi wa dini nao hawakuwa nyuma katika kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Rais Dr. Samia katika kuwaletea maendeleo wananchi wake, lakini kubwa wakisisitiza kwa wananchi wote kudumisha amani na utulivu, lakini pia kuacha chokochoko zinazoweza kuvuruga amani iliyopo hapa nchini.
Lakini vile tushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia rais ambaye alikuwa wa mfano duniani. Sisi ambao kutokea watu wakabeza dunia inatetea, utachekwa dunia kwa sababu mama anaonekana, kizuri kinajitangaza. Sisi viongozi wa dini tuna nafasi kubwa ya kufanya ibada zetu, uhuru wa kuabudu, lakini tunaona watu wa maendeleo wana nafasi yao, viongozi wana nafasi yao, wananchi wana nafasi yao. Hatuna budi kushukuru combination hii iendelee, na Mwenyezi Mungu ampe nguvu rais huyu na viongozi wote ambao amewateua kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile niseme kwamba amani ambayo tunayo Tanzania hainunuliwi dukani. Hakuna duka linauza amani kwamba utaenda dukani naomba amani ya shilingi 100,000, naomba amani ya milioni 2. Ndio maana amani unaweza kuwa na hela kwa huna amani, na kuna mtu maskini akawa na amani. Kwa hiyo amani ni kitu ambacho ghali sana, thamani yake haijulikani, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake ndiye thamani ya amani. Kwa hiyo unapoipata amani katika nchi, katika eneo, mkoa, wilaya, kijiji, basi tunzeni thamani hiyo, kwa sababu ikikutokeni hata kama milioni hamwezi kuinunua kuirudisha. Sema amen.
Makundi hayo mbalimbali yaliyopatiwa misaada na halmashauri ya mji wa Kibaha pamoja na viongozi wa kijamii na kisiasa walitoa shukrani za dhati kwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kibaha na watumishi wake kwa kuonyesha upendo na huruma kwa kujitoa na kuwapa furaha na faraja watoto wanaoishi katika mazingira magumu.
Kabisa nimshukuru Mungu na nimshukuru mgeni wetu rasmi kwa ajili ya kutufanyia jambo kubwa kama hili. Hili ni jambo la historia katika maisha yangu. Sijawahi kuona tangu nimeanza huduma, lakini nimemuona Mungu. Nashukuru sana kwa ajili ya kila mmoja aliyefika mahali hapa. Nashukuru meza kuu, nashukuru halmashauri kwa jumla, kamati yote iliyohusika na mambo haya. Tunawakaribisha Shalom, tunawapenda sana.
Napenda kushukuru kwa sadaka hii kwa ujumla na kwa hafla hii. Tunasema asante kwa sababu imegusa watoto ambao wana uhitaji, na sisi kama walezi tunajitoa kwa namna mbalimbali. Lakini pia tuchukue fursa hii kusema kwamba mtukumbuke hata kwa namna nyingine, hata nyakati nyingine. Zipo wenzetu ambao wanapitia changamoto, kwa mfano wa Umla na Madina wana changamoto ambazo wanazipitia ni ngumu. Tuna umoja wa makao, lakini kupitia ustawi wanatusaidia, hata ofisi ya mkurugenzi, lakini tuna uhitaji ambao upo kwa wenzetu wa Madina, hawana eneo kwa sasa hivi, eneo lilokuwepo lina changamoto. Kwa naomba hata japokuwa natoa shukrani, lakini naomba niwaombee wenzangu kutokana na hii changamoto, mkurugenzi wapate eneo. Sisi tuna sehemu tunashukuru, lakini wenzetu pia wana changamoto hata ya vyakula na vitu vingine.
Halmashauri ni madiwani na wataalamu.
Madiwani, baraza la madiwani la halmashauri ya mji Kibaha linafanya kazi nzuri sana, linasimamia vizuri miradi, lakini napanga vizuri vipaumbele kwenye bajeti. Mpaka leo tunaona Kibaha yetu inang'ara. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana madiwani, na kwa kweli mkurugenzi wetu alisema kwa dua hizi leo basi rais aendelee kumuona amteue. Mimi nasema kwa hafla hii basi madiwani nao kwa kweli kwenye uchaguzi mimi natamani warudi wote, kwa sababu wanafanya kazi nzuri sana. Lakini mwisho kano za baraza ni madiwani pamoja na wataalamu. Niwashukuru sana wataalamu wetu wote kuanzia ngazi ya mtaa hadi halmashauri, wakiongozwa na mkurugenzi wetu Dr. Roger Shemwelekwa, senge tunamuita Chemalon. Hongera sana, unafanya kazi nzuri kwa kweli, unaongoza timu yako vizuri sana. Nasema leo tunafarijika sana.
Kwanza ni washukuru walezi wote wanaolea hawa watoto, lakini pili ni washukuru watoto kwa dua zao kwa ajili ya Mheshimiwa Rais na viongozi wote. Ombi langu kwa sisi wazazi, tuendelee kuungana na hivi vituo. Lakini sisi tumesimama hapa kama baraza la wazee mkoa wa Pwani. Mimi ndio mwenyekiti wao wa Chama cha Mapinduzi, naitwa Sauda Ramadhani Mpambalioto. Niko na mjumbe wangu hapa Mheshimiwa Mwakapande, niko na mjumbe wangu hapa ndugu Mdimu. Tumekuja hapa mkurugenzi, katika kuunga mkono jitihada mlizozianzisha halmashauri. Bahati mbaya mhasibu wangu amechelewa kufika, lakini tukitoka hapa tunakukabidhi ofisini kwako 100,000. Huo ndio mchango wa wajumbe wa baraza la wazee mkoa wa Pwani. Ingawa wazee tunakuwa na chawa, sasa chawa wetu ndio wamepatikana kiasi hicho.
Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa naomba nichukue fursa hii ya pekee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa tena nafasi ya kukutana mahali hapa. Mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani naomba nichukue nafasi hii kukupongeza sana mkurugenzi wa halmashauri ya mji kwa kazi kubwa uliyoifanya ya kuweka alama hapa duniani pamoja na mbinguni. Ni tukio la kipekee, tukio la kihistoria, tukio ambalo linapaswa kuigwa na watu wengine. Niseme Mungu akubariki sana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Tangu niingie kwenye siasa hajawahi kufanya na mkurugenzi yoyote katika mkoa wa Pwani. Sijawahi kuona tukio ya leo ambayo imefanyika, sijawahi kuona na miaka zaidi ya 20 kwenye siasa, lakini sijawahi kuiona. Na mimi niendelee kukuombea Mwenyezi Mungu akubariki sana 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 kwa kitendo ulichokifanya leo na haya maombi ambayo vijana wetu wameomba hapa leo na mashehe wetu. Kwa kweli nafikiri Mama Samia amesikia, atakufikiria. Watoto wetu oye!
Katika kuhitimisha hafla hiyo, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kibaha, Dr. Rogers Shemwelekwa, aliwashukuru wananchi wote waliojitokeza katika hafla hiyo ya kuwapa furaha watoto wanaoishi katika mazingira magumu.
Nichukue nafasi hii kwa niaba ya watumishi wenzangu wa halmashauri ya mji wa Kibaha, tunawashukuru ninyi nyote ambao mmejumuika pamoja nasi kwa ajili ya kutoa mahitaji kwa watoto wetu hawa yatima kwenye vituo 9 kama ambavyo mmeona, lakini na kula chakula cha pamoja na wao na kumwombea dua Mheshimiwa Rais. Nimesema mengi kwenye kumwombea dua Mheshimiwa Rais na sababu za kumwombea dua nimezisema. Niwashukuru sana sana kwa upendo wenu. Lakini sisi halmashauri ya mji wa Kibaha na watumishi wenzangu na baraza la madiwani tutaangalia kwa jicho la pekee vituo hivi na makao ambavyo vinatunza watoto wetu yatima. Kazi hii ni kubwa, hatutawaacha peke yao.
Mungu anatambua
Kikubwa si lazima,
lazima kijae gunia.
Kwa hichi mlicholeta humu, hakika kwetu kitadumu. Kwa hichi mlicholeta humu, hakika kwetu kitadumu. Twaomba msipokee sana
Shukrani za dhati ziwaendee wale wote wenye kuwajali watoto wanaoishi katika mazingira magumu, lakini kwa wale wanaowakumbuka na kuwajali ikiwemo halmashauri ya mji wa Kibaha. Lakini kwa dhati kabisa zimuendee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa iliyotukuka na kuwajali na kuelekeza nguvu kubwa kwa wananchi wake katika kuwaletea ustawi wa kimaendeleo.
Waite waje kumwona Samia anavyotekeleza. Waje kumwona Samia anavyotekeleza. Leo waje kumwona Samia anavyotekeleza. Waje kumwona Samia anavyotekeleza. Waite waje kumuona Samia anavyotekeleza. Waje kumwona Samia anatekeleza. Elimu, huduma mahospitalini, tekeleza mama. Anatekeleza mama.